Hivi sasa niombe kwanza tupokee salamu kutoka kwa shekhe wetu hapa Tanzania, Sheikh Othman Ali Kaporo, aje kutoa salamu katika usiku huu wa Qur'an, na baada yake amkaribishe Sheikh Said Ali Hassan Ngoni nchini Kenya ili aweze kuja kuzungumza na hadhira hii ya usiku wa Qur'an. Kwa hiyo hivi sasa nimnyanyue Sheikh Othman Ali Kaporo ili aje kuzungumza nasi na kutoa salamu za usiku huu wa Qur'an tukufu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kweli leo hii katika wilaya yetu hii ya Kinondoni tumepata sharafu kubwa sana, sharafu ya kukiadhimisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumekusanyika hapa kuhamasisha vijana wetu kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili ni jambo kubwa, ni jambo kubwa, na alhamdulillah jambo hili limekuwa na mwitiko mkubwa sana katika zama zetu hizi. Mwenyezi Mungu alibariki, aliweke katika mafanikio yaliyokuwa makubwa, isiwe mwelekeo wa kuisoma tu Qur'ani, bali tuelekee sasa katika kuifanyia kazi Qur'ani kama anavyotutaka Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wenyewe, wa hadhihi a'dham mazaya wa khasaisu fahasbuhu annahu kalamullah wa huwa ashrafu ma surifat ilayhi al-himam wa a'dhamu ma jala fihi fikrun wa madda bihi qalam li'annahu manba'u kullu ilmin wa hikma wa aqwa ma tamassaka bihi almutamassikun wa khairu ma sa'a ilayhi as-sa'un wa ajallu ma tanassaka bihi almutanassikun. Wa qad wasafahu Allah subhanahu wa ta'ala biqawli wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Hiki ni kitabu chetu. Kitabu hichi ndio hazina yetu. Kitabu hichi ndicho kilichojaa mambo yote ya msingi makubwa na madogo katika maisha yetu. Sisemi kwa Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukisifu kitabu hichi anatuambia, wa innahu lakitabun aziz, hichi ni kitabu kilichokuwa na izza. Kitabu hiki kina utukufu uliokuwa mkubwa kabisa, na mwenye kushikamana nacho hawezi akapotea hata siku moja, na atakayekiacha ataangamia. Salafu salih rahimahumullah walikuwa wanapupa sana ya kukisoma kitabu hiki na kuwasomesha vijana wao Qur'ani katika umri mdogo kabisa. Imamu Bukhari rahimahullah ameweka mlango katika kitabu chake akisema, babu ta'limi sibyani al-Qur'an, mlango kuwafundisha watoto Qur'ani. Huyu ni Bukhari, kitabu kikubwa baada ya Qur'ani yenyewe. Kwa umuhimu wa kuwasomesha watoto wetu Qur'ani, ameweka mlango mzima.
Akasema huu ni mlango wa kuwasomesha watoto wadogo Qur'ani. Ibn Khalduni ni miongoni mwa wanazuoni maarufu sana, akitueleza katika mukaddima wake, i'lam anna ta'lima alwildani lilqur'ani shi'aru min sha'airi din, mtambue kwamba kuwasomesha watoto wetu Qur'ani ni miongoni mwa alama za dini yetu hii ya Kiislamu. Salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, miongoni mwa shuruti za salafu salih fi talabi ilmi ilikuwa ni Qur'ani wa hifdhihi. Mtu alikuwa asogei kwenda kuchukua ilmu isipokuwa ametangulia katika Qur'ani tukufu kuisoma vizuri na kuendelea vizuri. Muhammad ibn Ishaq al-Ma'ruf anasema, nilimtaka idhini baba yangu ili niende kwa alimu mwingine Qutayba bin Sa'id, miongoni mwa maulama tabiina waliokuwa wakubwa. Alimuomba baba yake idhini ya ikra alqur'ana awalan, soma Qur'ani kwanza mpaka mimi niridhike kwamba Qur'ani imetulia katika kifua chako, ndio nikupe idhini. Na alipomaliza kusoma akahifadhi vizuri, alipomfuata baba yake akimwambia mimi tayari nimeshahifadhi, akanambia subiri kidogo mpaka uswalishe watu kwa hitima moja, alafu baadaye ndio nitakuruhusu uende ukachukua elimu nyingine. Hizi ndio hima za wakubwa waliotangulia katika swala zima la kusoma hii Qur'ani tunayosema. Imam Nawawi naye hakuacha kutilia umuhimu maswala haya. Anasema awalu ma yubtada'u hifdhu al-Qur'ani al-aziz fahuwa ahammu al-ulumi wa kanu la yuallimuna al-haditha wal-fiqh illa liman hafidha al-Qur'an al-karim. Hii ndio hali ilivyokuwa kwa salafu salih. Hii hali iliyokuwa hivi ilisababisha dunia ikatawaliwa na Waislamu. Dunia ilitawaliwa yote dunia na Waislamu, tena kwa miongo mingi sana. Sio utawala wa kikawaida tu, utawala wa kila sekta, nguvu za kijeshi, utawala wa kiilmu, utawala wa kila kona ulikuwa kwa Waislamu. Siri kubwa, walishikamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukiwaangalia baadhi ya wanawazuoni wakubwa wakubwa ambao wanatajika, sio na sisi tu Waislamu, wanatajika na wasiokuwa Waislamu kwa michango yao katika sekta za maendeleo ya kielimu tunayoziita sisi leo elimu za kidunia. Wakati huo kulikuwa hakuna elimu za kidunia, elimu ilikuwa ni elimu. Nimesoma katika masjid, katika Jamia Al-Qayrawin pale Fas, tunaambiwa kulikuwa na halaka zisizopungua 200 na kitu, halaka ilmia, na mashekhe wengi walikuwa wanasomesha pale elimu tofauti, tafsiri, fiqhi, nahau. Watu wanasoma ndani ya jami msikiti wakati ule. Haikuwa hivyo tu, sio elimu hizo tu. Kuna mwanachuoni mmoja maarufu sana katika mambo ya jiografia, Al-Idrisi. Yeye ndo tunaambiwa ni mtu wa kwanza aliyetengeneza ramani ya dunia na akaiwekea mpaka kitabu. Al-Idrisi alikuwa anafundisha pale jiografia katika msikiti wa Mtume, msikiti wa ule wa Kairawini pale. Sio hivyo tu, tulizungumza katika mwaka uliopita mpaka mapapa walitoka, walikuwa wanakuja katika magharibi la Arabu kusoma elimu za Kiislamu. Yule Papa Jorbot, nendeni mkamgugo huyu, mtamkuta Jorbot amechukua elimu zake katika Jamia Al-Qayrawin. Lakini msingi ulikuwa ni nini? Mtu asomi ilmu isipokuwa amepitia kwa muaddibun. Muaddibuna ni watu ambao waliokuwa kazi yao ni kuwafundisha watoto mutuni na adabu na hifdhul Qur'ani al-Karim. Akishakumaliza ile ndio kama nasari, lakini nasari yao ilikuwa katika utaratibu huo, ndio wanatupwa katika sehemu tofauti kuendelea na elimu. Hii ndio sunna ambayo iliyokuwepo. Ndugu zangu, tukipiga makelele kuhusu Qur'ani, Si kwamba tunapiga makelele, tunataka turudi katika kitu tulichokisahau na tuzidishe spidi, tuzidishe kabisa kasi ya kuona namna gani tunahimiza hii ilmu ya Qur'ani ili iweze kutubeba, lakini kweli iwe Qur'ani na ilmu, isiwe Qur'ani ikawa Qur'ani watoto wanaimba tu alafu isisifuatie ilmu ndani yake. Akishakuwa na Qur'ani kashapata vile vya kupata, basi baada ya hapo sasa wapewe watoto wetu ilmu kwa utaratibu uliokuwa mzuri wa kuwafuata salafu wetu salehe waliokuwa wametangulia na wakaziweka ilmu ambazo zilizokuwa sawa sawa, ili dunia iwe na mizani ambayo iliyokuwa mzuri. Ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu akisema katika Qur'ani, man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Maisha dhanka yale anayosema Mwenyezi Mungu, atakayeweka pembeni Qur'ani wana maisha ya tabu duniani. Sasa hivi tunaona tuna tabu nyingi sana hapa duniani, nyingi, tabu nyingi tulizokuwa nazo, lakini sababu yake ni nini? Qur'ani hatujaipa hadhi yake na nafasi yake iliyokuwa inastahili. Tunatakiwa tuipe haki yake inayostahili. Kwa hiyo tukikusanyika sehemu kama hizi tukawa tunawahamasisha watoto Qur'ani, tuko katika sunna ambazo waliotangulia wamezifanya, na hizi ndizo zilizounyanyua umma wa Kiislamu katika wakati huo, wakawa na baraka iliyokuwa kubwa ya kuweza kuendesha huu ulimwengu tuliokuwa nayo.
Ibn Jazar.